Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alaina arrajai wal khawf. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad almunazzal alayhi alladhi at'amahum min ju'in manahum min khawf. Wa ala alihi wa ashabihi sa'adatuna Sa'd wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf.
Bin Auf.
Amma ba'd. Yeo ndio takhtima, na tumependa kueleza farasi. Farasi kwa Kiarabu aitwa khail au aitwa hiswan au aitwa farasi pia. Waswahili hawana na wao farasi, na kwa Kizungu ni horse. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wal adiyati dhabha. Mwenyezi Mungu ameapa hasa kwa hawa farasi ambao kwamba henda mbio sana. Kisa hawa farasi kuna sampuli 3000 ulimwenguni, ambao kwamba farasi bora ni Arabian horse. Arabian horse, wale wa Arabu kama alivyosema Mwenyezi Mungu namna alivyowapia. Farasi ni mnyama bwana sana, ni mnyama una ghaira. Farasi ametukua dhamana kwa mwanadamu, afadhali afe yeye kama kufa wewe kuliko punda. Punda kisilambeta kutusa. Farasi akimwona nyoka, nyoka humcha farasi, sababu ule maguu yake makali sana, huweza kumuua mara moja. Na farasi akimwona nyoka, hata kama nsato mkubwa aina gani, yeye husimama kisa kaketi na akainama, wewe ushuke, yeye pambane na lile joka. Lakini punda akimuona kupiga ntuso, hoyo ukimbia. Farasi hachoki, farasi hukimbia sana. Hata wale Makureshi wakati Mtume walikuwa wakiona hawa si farasi hawa, labda malaika, namna anavyokwenda mbio. Farasi hushindana na gari na gari hushindwa. Farasi hushindana na Honda, Honda hushindwa. Ndio utaona hizi mashini za Honda au za speed huankulwa horsepower. Horse sababu ya nani? Ya farasi. Kisa isitoshe, farasi ikiwa gari humfukuza farasi, gari humfukuza farasi, basi ile gari ikiwa ni hodari huwa iko kwa nyuma nyuma huko, kwa sababu yaweza katoa ile guu lake. Falmughirati Mwenyezi Mungu asema falmughirati
Subha waladiyati dhabha falmuriyati qadha walmughir.
falmuriyati falmughirati subha. Sasa ile mughirati, zile katwa zao zile zaweza likafutua lile jiwe likavunja kile kioo cha gari, kwa sababu ni mnyama una nguvu sana. Farasi baada tumesema una ghaira, una kitu kimoja muhimu sana, damu yake ile hutiwa na sumu ambayo kwamba umeumwa na nyoka ndio utaumwa. Mara nyingine ukiumwa na nyoka, mathalan cobra, wale wazungu wana dawa zao za cobra ambao kwamba ni sumu ya cobra, wakikupiga sindano hupoa. Lakini umeumwa na nyoka humjui nani na umewaeleza, basi hutukuliwa zile dawa nyoka kama watano sita sumu zao hankuliwa cocktail, mmefahamu? Ile itanganywa na damu ya farasi ndio kipigwa wewe utapoa. Kwa hivyo damu ya farasi ni dawa sana kwa maradhi ya umeumwa na nyoka. Kisa na farasi Mwenyezi Mungu amemuumba maradhi hankuliwa colic, maradhi kama hayo ya riahi, kwa sababu farasi hafai kula buru wala kula mtama wala uisha wa buru hafai.
Farasi chakula chake kikubwa ni nyasi pamoja na wisha wa ngano. Akila kitu kingine hufanya riahi, na maradhi makubwa ya riahi yampata farasi henda kama mauti yake, na sana huwa hapati choo, na choo chake ni kigumu sana. Hata kuna daktari mmoja kule Ulaya hodari kwa mambo ya farasi, alipomuona farasi ni mgonjwa akabidi avae gloves, kavaa gloves kisa akantia kwenye nafsi yake mkono, maanake farasi hungia, mmefahamu? So hungia mpaka kaliona ile jiwe, kumbe ni choo kile, kalitukua la kwanza, kalitukua la pili, akisa kulitoa farasi mzima. Lakini mwanadamu kiwa choo chake ni kigumu, haifai kutiwa mkono, haifai kabisa, kwa sababu si mahala pake. Yeye afadhali lile bomba huwa halina tashwishi kuliko mkono. Kisa farasi unakatwa zake zile hutengezwa kiatu. Kile kiatu wale Wahindi wana tabia, kikichoka hukiweka mlangoni ni baraka. Itikadi ya Kihindi, Wahindi kiweka baraka. Na ukiwa wataka huna kileo, waweza kata kidogo kidogo ukazanya, pia utapata farasi. Kisa farasi una tabia, pua yake ni kubwa, na ile tabia yake kubwa ndio wale farasi wazuri. Kwa hivyo farasi una mambo mengi ndani yake hupatikana. Na baada ya hayo, farasi tabia yake ni hari, ni yabisi, moto. Fatajassasu dhakari wal untha, farasi akisa kuzaa huwa fatajassasu, akimwangalia huyo mwanamke mwanamume, kama mwanamume hunsonda nafsi yake, maana tawambia. Na ikiwa mwanamke humramba, ikiwa mwanamume huwa akimsonda ili kuwa awe kama babake ule farasi, na ikiwa mwanamke humramba awe kama yeye, sababu ni nyama, hana khiana kabisa. Yeye ameteza ulimwengu mzuri, ataka na mwanaye naye ateze vizuri. Wayusaminu almahzul, na ukila nyama yake wale walokuwa madhaifu madhaifu huondoka, hupata nguvu. Kwa hivyo ikiwa unataibia mwili wako ni dhaifu dhaifu, pata nyama ya farasi. Wa mararatuhu bil asal, na ukila pamoja na asali, basi uyue dau thalabi, ni dawa ile mtu kama hana nyee kitwani, ukipata ile nyongo yake na asali ukisugua, basi nyee humea. Wazubuluhu, na choo chake ule farasi, yaskutul ajinna wal mashima. Mathalani mwanamke mtoto amekufa tumboni au amezaa mui haukutoka, basi kile choo chake fukiza chini, kile zitu zote zitatoka farasi. Na ile dawa ambayo kwamba sindano atuyo mama hospitali ya kutoa ile mtoto yatokamana na farasi, na pia yatokamana na choo. Wazubuluhu maa sabri, ukatukua choo chake ukatanganya na subili ukapaka nyuma kwa chanda hichi, lakini siku zote nimewambia hichi ndo khawasi, hichi ndo khawasi, upake basi ile basili hupotea henda zake. Wakibiduhu, na ini lake ule farasi, mashwiyan, ukalitukua ukalikanga ukila, yanfau sari, husaidia kifafa, mujarab, husaidia kifafa mujarab, haina shaka. Na kitu kio ni mujarab huwa kitu ambako kimejaribiwa na kimekuwa. Wamauhu, na mai yake yale farasi si sana kumuona kama punda, maanake punda akitaka kufanya mambo yao hata nkunguni hapa, mfahamu. Lakini farasi huwa ni kule kule katika ile shamba lake au nafasi za siri siri, lakini ukimdirikia ukayapata yale mai yake ya kiume yale, ukipaka ikabasili basi la kushiki maisha. Paka nyuma, usipake mbele. Ukipaka mbele utazaa farasi. Paka nyuma, basi ile haitapotea maisha yake hai. Wahafiruhu, na katwa zake zile, Sharban, ikiwa utaziponda na utakula, basi yamfaul khanaziri, wale wenye maradhi ya koo, kufura lile dude, ukiwa utakula katwa zake utapoa. Wa mararatuhu, na nyongo yake tena aidhan ni dawa ya insulin. Insulin wale wenye sukari ambao kwamba sukari yao ni chronic, kupiga sindano, yatokamana na farasi, insulin ya farasi. Na insulin ya farasi ni bora kuliko insulin ya wanyama wengineo. Na farasi ni raha kuwa nao na ni starehe ya dunia, kama Mwenyezi Mungu atuambia, zuina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantara minadh-dhahabi
والخيل المسومة
walkhayli almusawama. Ndio wafalume wote wana mafarasi. Farasi ni raha, ukimwangalia utamwona raha. Na farasi tupu yake ya nyuma haionekani kwa sababu ya minyoo yake ile. Na siku ukiona tupu yake, basi ile maradhi ya colic huwa yamemshika. Na farasi ukiwa umwambialo husikia, si kama hayawani wengine. Na farasi hukutetea, wala si mambo ya kisinema, ni kihakika farasi hukutetea. Akimwona nyoka atampiga, na akimwona adui imeingia, maanake farasi kionao usimfunge usiku, mwate tembee tembee. Akimwona adui, akimwona atampiga, atayuho usibwana wangu, huyu ni mtu adui. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza sana wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha, wazina, mpambo.
والحمير litarkabu wazina
Umeona wafalume wote wana. Na wewe ukitaka kuona uzuri wa mambo yako mpate farasi, na hasa ukimshika ile paja lake la nyuma, ukilipamba pamba, ule moyo wako huwasika.
huwaswika
Kama alivyosema ustadhi, kuna fuadi, kuna nafsi, kuna nne, wama utitu min alilmi illa qalila, lakini utapata raha ile roho yako.
illa
Na wafalume wote akimwona farasi unshika mahala pawili, ima unshika hapa kwenye ito lake, sababu ukishika hapa hupata nuru ya macho kama farasi. Maanake farasi huona sana sana, tena huona usiku, huona mchana, una movement sana. Na ukila ito la farasi hutovaa mimani. Ukila ito la farasi huvai miwani,
na kama uvaa.
na kama huvaa utaivua. Na wafalume wakishika hapa huwa lengo lao lile, mara nyingine hushika katika makaada yao wale farasi, kwa sababu huwa akishika hapa akipima na mahala pa ngine. Wale wafalume, sisi hatuna farasi, na nyama yake hujenga nyumba. Kwa hivyo ukipata nyama ya farasi hujenga nyumba, isipokuwa tu kuna wengine huwadhuru, wengine huwadhuru, hasa wale tabia wenye baridi yabisi. Ukiwa na baridi yabisi usile farasi, badala ya kujenga utalala. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia khairi, na hiyo ndio mwisho. Mwenyezi Mungu atatupa furaha, na ikiwa tumenena maneno makosa Mwenyezi Mungu atatusamehe. Na ndio darasa ufai kunena majuju majuju majabali manni manni mbingu, mkitoka hapo mupati chochote. Lakini tukieleza yale tulionayo ambao kwamba dharura, basi kia nimekosa naomba msamaha, na kia nimepata niombeeni dua. Inshallah tutaonana mwakani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.